Dunia ya leo imetoka kwenye makocha wazee na kuwapa nafasi makocha vijana. Ni maneno ya Hans Rafael ambaye ameweza kuonesha kuvutiwa na kocha mpya wa klabu ya Yanga ambaye anajulikana kwa jina Romain Folz, ambapo anadai kwamba unaweza kumhukumu Romain Folz kwa umri wake mdogo wa miaka 35, ila kimsingi huyu kocha ameanza hizi kazi akiwa na miaka 27, hivyo yuko kazini kwa miaka takribani 8. Dunia ya leo imetoka kwenye makocha wazee na kuwapa nafasi makocha vijana. Ndio maana Brighton wana Fabian Mark Hürzeler ambaye ana miaka 32, lakini Arsenal wana Mikel Arteta ambaye ana miaka 43. Bayern Munich wana Vincent Kompany ambaye ana miaka 36. Simba wana Fadlu Davids ambaye ana miaka 44. Makocha vijana wako active sana, pia wana uchu wa kutangaza majina yao, hivyo wanafanya kazi kwa bidii usiku na mchana. Ikumbukwe kwenye vipindi tofauti Romain Folz amewahi kufanya kazi na wachezaji wakubwa kama vile Teboho Mokoena, Shalulile Williams, Dennis Onyango na Emmanuel Okwi. Hao wote aliweza kufanya nao kazi, hivyo anajua nini kinahitajika kudeal na wachezaji wakubwa kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Yes, msimu ujao Yanga watakuwa na kocha mwenye umri mdogo kuliko wote kwenye michuano ya CAF, aliweza kuandika Hans Rafael wakati akimtolea sifa za huyo mchezaji na kutolea sifa za makocha ambao wanatakiwa kwa siku hizi, huku akidai kwamba makocha wanaotakiwa siku hizi ni vijana, tofauti na zamani ambapo walikuwa wanahitajika makocha wazee wakidai kwamba wana uzoefu, ila kwa sasa timu nyingi zimeweza kuonesha hiyo, ikiwemo timu za Ulaya, lakini timu za hapa Afrika na nje ya bara la Afrika, ikiwemo kwa hapa Tanzania timu ya Simba ambayo ina kocha Fadlu Davids ambao ni kijana kabisa, ana takriban umri wa miaka 44.